Karibisha katika kipindi kingine cha miradi, ujasiriamali na maendeleo. Na leo tumepata bahati ya kutembelea katika soko lingine ambalo watu wa aina tofauti tofauti na biashara na miradi ya namna mbalimbali inafanyika, kama ambavyo unaona eneo lote la nyuma katika wakati huu. Na mbele yangu nina bwana mmoja na nilipenda niongee naye maswali mawili matatu ili tupate maarifa zaidi ya miradi na biashara. Sasa swali langu la kwanza ni nini kilikuongoza kuamua kufanya biashara hii?
Ni sawa bosi.
Ni vitu gani?
Mimi niliona nifanye biashara kwa sababu mazingira nilipata shida kidogo, uchumi wa hela.
Okay.
Niliona niendelee na biashara nione kama nitaendelea kupata hela.
Tunataka tuwe na swali dogo la mwanzo. Ni nini kilikusukuma kuanza biashara hii? Wala sio machungwa, wala sio kuuza kuku. Ni nini kilikusukuma kuanza biashara hii?
Nilisukumwa na kuanza biashara hii kutokana na mazingira yani ya biashara. Mimi napenda kuuza
Okay. Kwa hiyo nguo iko ndani.
ndani ya moyo wangu.
Okay. Baba, habari ya saizi?
Nzuri bwana, za kazi.
Salama, pole na majukumu.
Tupo tunawajibika.
Asante sana. Nilipenda tuweze kushirikishana jambo moja. Hii biashara yako hii naiona ni nzuri, inapendeza. Ni kitu gani kilikusukuma kuanzisha biashara hii?
Kilichonisukuma ni baada ya kuwa na hali ngumu ya maisha, sasa ikabidi nisikae tu niwe tegemezi, angalau nipate biashara ya kuweza kupata angalau pesa ya kujikimu katika maisha na kusaidia familia yangu.
Safi kabisa. Kwa hiyo baba anasema kutokana na changamoto ya hali ngumu ilimsukuma aweze kufungua hii biashara ili apate chochote cha kuweza kujikimu katika maisha. Watu wengi, na ni zaidi 70% mpaka 80% ya watu wengi huamua aina ya mradi si kutokana na sababu nyingine, bali ni kutokana na shida au changamoto ambazo wamezipata. Nafahamu kwamba changamoto au shida ndio hutoa fursa, ni kweli kabisa. Isipokuwa sisi kama binadamu tunapofikiria mradi wa kuufanya, mara nyingi tunataka tufanye mradi ambao hautakufa kesho au kesho kutwa. Ni mradi ambao utaendelea na utakuwa na matokeo mapana, katika maana ya matokeo ya muda mfupi, muda wa kati na muda mrefu. Jambo la namna hilo linahitaji sana kuwa na nguvu za ndani katika kufanya maamuzi. Nikisema wewe, naongelea utu wako wa ndani na utu wako wa nje. Utu wako wa ndani ni imani ambayo unatakiwa uwe nayo, ambayo mara nyingi imani inakaa katika moyo, katika utu wa ndani. Na ukiwa na imani ya kutosha kwenye kitu fulani, unajenga upendo na hicho kitu. Sasa maamuzi mengi ya miradi yanafanyika si kwa sababu ya kujenga upendo katika mradi ule ule au furaha au wazungu wanasema passion, bali miradi mingi tunakurupuka kwa sababu tuna changamoto, tuna shida, tunataka fedha. Kufanya maamuzi ya mradi wako kwamba usifanye mradi kutokana na shida zinazokukabili, bali angalia utu wako wa ndani na ni kitu gani unakipenda, na saa ingine unakosa usingizi na unaona nikikifanya hiki nitasikia amani sana. Kipato kitakuja tu, hakuna kitu ambacho hakina kipato katika dunia ya leo. Sasa faida za kufanya kitu unachokipenda au faida za kufanya mradi unaopenda ni kwamba kwanza, hutahitaji kusukumwa sukumwa au kukumbushwa. Cha pili, hata kama hakuna rasilimali fedha au rasilimali nyingine, unaweza kujiongeza mwenyewe na ukafanya. Jambo la tatu, unakuwa na ubunifu. Kama unavyofahamu kwamba kitu ukikipenda unajiongeza, wanasema vijana. Kwa unakuwa na ubunifu wa kutosha. Lakini kwa sababu kitu ukikipenda, faida ya kuupenda mradi ni kwamba hata kama utakutana na changamoto za namna gani, huwezi kuutupa mradi wako. Watu wengi, hata mimi zamani, nilifungua miradi karibu 20, unatupa, unaanzisha, unatupa, unaanzisha. Ni kwa sababu mapenzi au passion ilikuwa haipo. Lakini mtu akikipenda kitu, akipata tatizo, anatafuta majibu ili aweze kusonga mbele. Kutokupenda mradi na ukafanya mradi ambao haupendi, ni kwamba utakuwa unakata tamaa mapema, hautoi huduma katika kiwango cha ubora wa juu kwa sababu mapenzi hayapo. Lakini pia utakuwa unatumia muda vibaya, kwa sababu utafiti unaonyesha kwamba mtu anatumia muda kwenye vitu vingi anavyovipenda. Kwa hiyo ukiwa ukipendi kitu, matumizi yako ya muda hayatakwenda vizuri. Lakini mwisho wa siku utaishia maisha ambayo hayana amani na furaha, kwa sababu unafanya kitu ambacho hukipendi.
Nimalizie kwa kusema kwamba ukifanya kitu unachokipenda, hata nguvu juu ya kile kitu inakuwa ni kubwa sana, na uwezekano wa kutoa matokeo makubwa sana unakuwa ni mkubwa sana kuliko watu wanaosukumwa.